Okay, yes, hello. Kwa leo naomba tujifunze jinsi ya kutengeneza photo cover kwenye simu yako. Jinsi gani unaweza ukatengeneza photo cover kwenye simu yako kiurahisi kabisa. Kitu cha kwanza bila kupoteza muda. Okay, kitu cha kwanza unatakiwa uingie kwenye Play Store yako, download programu inayoitwa KineMaster. KineMaster inafanana kama hivi, hii hapa. Okay. Hiyo ndo programu itakayokufanya utengeneze photo cover kiurahisi kabisa bila kupoteza muda. Utakapo download hiyo programu itaingia kwenye simu yako, utaibonyeza hiyo programu ya KineMaster, utaisubiri ifunguke. Ikishafunguka itafunguka, itaonesha skrini hivi kabisa, itakuwa iko giza, skrini iko utupu. Kwa maana hiyo, kitu cha kwanza utakapofika hapa, utaenda kwenye alama imeandikwa media mkono wa kulia, hii hapa. Okay, hiyo alama utaibonyeza. Okay, ukishamaliza kuibonyeza hapa, utaset image ambayo umeiandaa kwenye simu yako ili iwe photo cover. Kwa mfano, ngoja, utaenda kwenye alama hii hapa imeandikwa image, kuna skrini wamekuwekea, ukitaka nyeusi, blue, kijivu. Ngoja kwa mimi nichague hii hapa. Nichague hii hapa rangi ya njano hii hapa. Okay. Hii ni rangi ya njano iko utupu kabisa. Nimechagua skrini ya rangi ya njano. Okay. Hapo kisha fika hapa. Kitu kinachofuata, kitu kingine, utatafuta image. Labda unataka kudesign, unatafuta ile image, unaenda tu kwenye neno hilo hilo ambalo limeandikwa media, ila hapo unabonyeza tena, unaangalia. Kwa mfano tuangalie, photo ya kudesign. Yes. Okay, unaweza ukatafuta image kwa mfano hii hapa. Okay. Ukishaweka hiyo image, kitu cha kwanza kabisa kingine unapoiweka hii image kitu au unakuja kwenye layer, unapoweka kwanza hii screen samani, unapoiweka hii screen hii hapa ambayo iko utupu, utaingia kwenye neno limeandikwa layer hii hapa kiurahisi. Kuja tupite njia ya shortcut hii hapa, unaenda kwenye programu hii, kwenye hiyo neno limeandikwa layer, utalibonyeza hilo neno, utabonyeza hapa kwenye kaneno hako ka juu. Yes, itakuleta hadi hapa, utaangalia image ambayo umeiandaa. Kwa mfano hii hapa, kisha ibonyeze, utarudi kabisa hadi huko. Basi hapo utakuza, kama ukitaka kukuza utakuza. Kisha kuza hapo hapo. Sasa ni namna gani unataka kudesign? Ukisha design, kisha maliza hapo. Yes, kisha maliza hapo, utaangalia sasa namna gani unataka iwe na mkao gani hiyo nani hiyo image uliyoiweka juu. Utaenda kwenye chroma key, uta design unavyotaka wewe, ukitaka ufute kabisa hapo. Sasa kilichobaki ni kudesign wewe mwenyewe unavyotaka. Ukitaka iwache kama hivyo, utaingia kwenye hiyo hiyo layer hii hapo ambapo ulibonyeza kuiweka image, utaingia hapo hapo kwenye layer hapo, italeta maneno kama hapo. Ukitaka kuweka maneno utaingia kwenye alama hii hapa imeandikwa T hapo, hiyo T hapo hapo utabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo, italeta uandike maneno. Kwa mfano mimi hapa ngoja niandike maneno na nayotaka, utaandika na wewe maneno yako kulingana na content uliyoandaa. Yes, ngoja niandike mimi hapa jinsi ya kutengeneza photo cover. Photo Cover kiurahisi, kiurahisi, kiurahisi. Yes, utaandika maneno yako kama hivyo. Ukiwa utapiga okay, kisha piga okay, maneno yako yatakuja kama hivi. Maneno yako yakija kama hivi, utayakuza kama ukitaka kukuza, uta design sasa unapotaka kudesign. Kwa mfano labda nataka ku design, labda nataka kuweka font yawe na font kama hii ya roboti. Utachagua, utasave, kisha save kama hivyo. Yes, utaendelea kudesign kulingana na unavyotaka. Kwa mfano kama hapa utaweka hivi, kuza kidogo, unaona. Basi kwa vile tunajifunza, ngoja twende haraka haraka. Kisha maliza hapo, kisha maliza kudesign design yako unayoitaka wewe. Kisha maliza kudesign, mfano hivyo. Umeshamaliza kudesign hapo, kinachofuata kitu kingine kabisa cha muhimu, unatoka. Ukishamaliza hivyo, umemaliza kudesign sasa, unavyo design wewe mwenyewe, unaenda kwenye alama ya muhimu kabisa na ya lazima, hii hapa iko mkono wa kushoto, hii hapa. Kisha fika hapo, unabonyeza hapo mara moja pa. Kisha bonyeza hapo, kuna maneno yatakuja. Maneno ya kwanza imeandikwa capture and save, nyingine imeandikwa capture and end as clip. Hapo utabonyeza hilo neno la kwanza kabisa, hilo limeandikwa capture and save, hilo utabonyeza. Ukisha kubonyeza hilo, yes, hapo utaisubiri. Yes, itakuwa imekamilika kabisa. Nafikiri hapo utakuwa kazi yako imekamilika na foto yako na photo cover yako itakuwa imeingia kwenye simu yako. Hapo sasa utaposti video yako. Kisha posti video yako, photo cover utaiweka. Nadhani nimeshafundisha jinsi ya kuweka photo cover kwenye simu. Kama imepita, angalia kwenye video zangu utakutana na hilo somo la kuweka photo cover kwenye simu, kwenye video yako. Okay, asanteni sana. Utaangalia kwenye faili zako, kwenye faili zako, kwenye faili zako tayari utakuwa umeshaiweka photo cover yako hii hapa, imeshakamilika hii hapa. Asanteni sana, pia usisahau kusubscribe ili uwe unapata kila video inayotoka. Asanteni sana sana sana.